Kuelekea NBC Premier League 2024-2025, mengi yanaendelea katika vilabu na sofa TFF wanaendelea kuweka mambo sawa. Hii hapa ni orodha ya viwanja ambavyo vitatumika katika mkiputepute michezo ambayo itafanyika kwa msimu huu wa 2024 2025, na hapa tunazungumzia viwanja 12 ambavyo hadi sasa vipo kwenye orodha ya kutumika kwenye ligi kuu. Kiwanja cha kwanza ni KMC Complex Dar es Salaam, uwanja nyumbani wa KMC Football Club, lakini pia Simba Sports Club pamoja na Coastal Union watakuwa wakitumia uwanja huo. Azam Complex uwanja wa pili kutokea Dar es Salaam, Azam FC pamoja na Yanga watakuwa wakitumia uwanja huo. Sokoine Stadium Mbeya pale, Ken Gold FC pamoja na Tanzania Prisons FC vile vile watakuwa wakitumia dimba hilo. Lake Tanganyika kutokea KG Kigoma, Mashujaa FC hawa hapa watatumia uwanja huo. CCM Kirumba Mwanza, Mwanza jiji la miamba linalosifika kwa wingi wa samaki aina ya sangara na sato, Pamba Jiji FC watakuwa wakitumia uwanja huo. Majaliwa Stadium Lindi pale, Namungo FC uwanja wao watakuwa wakitumia. Kaitaba Stadium kutokea Kagera, Kagera Sugar FC watakuwa wakitumia uwanja huo. Meja Isamuhyo Dar es Salaam JKT Tanzania uwanja wao nyumbani. Ali Hassan Mwinyi kutokea Tabora, Tabora United FC watakuwa wakitumia uwanja huo. Tanzanite Manyara Fountain Gate FC, lakini CCM Liti Singida Singidani pale kwenye wingi wa mafuta aina ya alizeti Singida Black Star FC watakuwa wakitumia uwanja huo, na uwanja wa mwisho ni Jamhuri Stadium Dodoma, Dodoma Jiji FC watakuwa wakitumia uwanja huo. Viwanja vingi bado havijathibitishwa, lakini rasmi viwanja hivi vitakuwa vikitumika. Uwanja ambao utatumiwa na timu nyingi zaidi ni KMC Complex ambao tumeona KMC, Simba pamoja na Coastal Union. Hakuna Jamhuri ya Morogoro, hakuna viwanja ambavyo tulikuwa tumevizoea ambavyo awali vilikuwa vina hadhi kabisa ya kuhost michezo mbalimbali. Mtazamo wako ni upi? Hii ni kuelekea ligi kuu ya soka Tanzania Bara NBC Premier League msimu wa 2025 2024 2025.